Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Rashidi Shangazi atafuatana na Mheshimiwa Mohamed Issa, Mheshimiwa Samuel Hhayuma ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kutoa mchango wangu katika azimio hili ambalo liko mbele ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nimpongeze sana waziri mwenye dhamana ya viwanda na biashara kwa kuleta itifaki hii, lakini kipekee niwapongeze pia kamati kwa namna ambavyo wamechakata na kutoa maoni ambayo na sisi tunaweza kupata mwanga wa kuweza kushauri katika kuridhia itifaki ya biashara ya huduma ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika ya mwaka 2012. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nina wasiwasi kidogo kwa nini itifaki hii imechelewa, lakini kwa kuwa sio jambo geni kwa Tanzania, mara nyingi mambo mengi huwa tunachelewa. Ila sasa kwa sababu sasa hivi dunia inakwenda kasi, ni vizuri tukiwa na fursa nzuri kama hizi tukajitahidi kwenda nazo kwa haraka zaidi. Lakini ninachotaka tu kusema ni kwamba sisi kabla ya mwaka 2000 sera yetu ya mambo ya nje ilikuwa ni ukombozi mwa bara la Afrika, na tulijikita zaidi kusini mwa Afrika. Karibia nchi zote hizi tunazozungumza, ukiacha zile ambazo zimepata uhuru kabla yetu au zimepata karibu na sisi, nyingine zote tumeshiriki kwa jasho, kwa damu kuzisaidia kuzikomboa. Kwa hiyo jambo hili lilikuwa lina maana sana kwamba baada ya ukombozi ule wa kupata uhuru, basi wakishakuwa huru tu ni lazima tutengeneze utengemano kama huu wa kufanya biashara. Kwa hiyo kwa hatua hiyo naipongeza serikali. Lakini jambo lingine ambalo ningetaka niliseme kwamba sera yetu ya mambo ya nje ya wakati huo ilikuwa ya ukombozi. Sasa ni vizuri tukaipitia upya sera yetu ya mambo ya nje ya sasa ya economic diplomacy, yani diplomasia ya uchumi. Bado kuna maeneo mengi ya kiuchumi ambayo hatujayatumia vizuri kama taifa. Hizi nchi tunazozizungumza hapa, ukiacha nchi tatu, ukiacha nchi mbili kwa maana Afrika ya Kusini na Angola, hizi nyingine zote GDP per capita tunawazidi, kwa maana sisi uchumi wetu uko juu zaidi. Sasa kwa jiografia ilivyo na utamaduni ulivyo, ni kwamba nchi hizi karibia sehemu kubwa hata kabla ya kuridhia hii itifaki tunazihudumia, na hata hizi baadhi ya mambo ambayo yametajwa kwenye itifaki, kwa mfano huduma za kifedha, zipo nchi kama DRC Congo tayari kuna huduma za kifedha kwenye hizo nchi, kwa maana mikataba ya nchi na nchi, tayari kuna benki ya CRDB na operate pale Lubumbashi. Lakini ukienda Komoro tayari kuna benki ya Exim nadhani na CRDB pia wana operate pale Komoro. Kwa hiyo utaona kwamba zile bilateral treaty tayari zinafanya kazi nje ya itifaki hii, kwa maana ya nchi na nchi. Lakini ukija katika mawanda mazima ya mawasiliano, kwenye mawasiliano tunazungumza pia ni swala zima la uchukuzi, swala zima la logistics. Hii inafanyika hata kampuni moja moja, lakini pia kwa nchi, kwa maana kwamba tunaposafirisha bidhaa kutoka katika bandari zetu kwenda katika nchi hizi za SADC, bado kuna eneo ambalo tayari tunafanya. Kwa hiyo itifaki hii iende ikaboreshe, iende ikatengeneza sasa mnyororo mzima wa kuthaminisha itifaki hii. Lakini eneo ambalo sasa hatukufanya vizuri na ni ambalo sasa tunataka itifaki hii baada ya miaka 11 ya tunairidhia twende tukalisimamie, ni swala zima la elimu. Kama ambavyo nimetangulia kusema kwenye utangulizi ni kwamba kwa kuwa tumeshiriki katika ukombozi wa hizi nchi, maana yake tumezisaidia kwa namna moja ama nyingine, haswa katika eneo la ulinzi na usalama kwenye peacekeeping. Ukifika huko mara nyingi askari polisi na jeshi kwa ujumla wake wamepewa mafunzo na Watanzania, na ndio maana ukifika kwenye nchi hizo ukikutana na maaskari wanajua vizuri hata Kiswahili. Sasa kwenye eneo la elimu Tunatakiwa tuingie hapo kupeleka sasa huduma. Kwa mfano huduma za elimu ya uhandisi. Bado tunao wahandisi wengi hapa ndani ya nchi, hakuna ajira. Ni lazima tutengeneze mkakati wa kuhakikisha kwamba tunasukuma watu wetu wa kada hiyo kwenda kufanya kazi katika nchi hizo. Lakini pia katika eneo zima la afya, wahadhiri wa vyuo tunatakiwa tuwapeleke huko, kwa sababu sisi tunayo idadi kubwa na wenzetu hawa baadhi ya nchi bado hazijajitosheleza. Ni lazima tutumie fursa hiyo kupeleka watu wetu kutoa huduma hiyo ya elimu katika hizi nchi. Kwa sababu tu ya sababu za kidiplomasia nashindwa kuzitaja, lakini tumefanya utafiti wa kina. Zipo nchi bado zinahitaji huduma ya madaktari, zipo nchi zinazohitaji huduma ya wahandisi, zipo nchi zinahitaji huduma hata ya manesi, lakini wapo Watanzania wamethubutu wenyewe kwenda kwenye hizo nchi, lakini Tanzania haiwatambui. Kwa maana balozi zetu zilizoko kule wala haziwatambui kwa sababu wameenda wenyewe. Kwa hiyo tunachotaka kumshauri Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, hebu litumie vizuri Wizara ya Mambo ya Nje. Tuhakikishe kwamba mabalozi wetu kwenye diplomasia ya uchumi kwa nchi za SADC tuna capitalize kwenye hili eneo la kuweza kusaidia Watanzania ambao wamesoma na ndani ya nchi tumeshindwa kuwaajiri, lakini kuna fursa hiyo nje ya Tanzania, basi waipate kupitia eneo hili la SADC. Lakini eneo lingine ambalo liko katika ibara ya 16 ni swala zima la afya. Afya hapa imetajwa kwa ujumla na nimeshataja katika maeneo hayo ya kitaaluma, lakini kwenye logistic chain ya usambazaji wa madawa, na hapa nataka niweke wazi kwamba hata MSD waliwahi kupata zabuni ya kusambaza dawa katika nchi zote za SADC, tena wakati huo zikiwa 13, sasa zimefika 16. Ninawaomba sana kwamba tunaweza tukahakikisha pia tunaishirikisha vyema Wizara ya Afya kupitia MSD kwenda kutumia fursa hiyo ya kusambaza madawa katika hizo nchi. Imeonekana kabisa kwamba usambazaji wa dawa unaofanywa na MSD ndani ya Tanzania ni usambazaji ambao ni wa kiwango cha kimataifa. Hivyo wenzetu hawa wamevutiwa. Kwa hiyo tutumie fursa hiyo ya kwenda kutengeneza logistics ya kusambaza dawa katika SADC, lakini wakati huo tukitumia kama advantage ya kuhakikisha kwamba pia tunafungua viwanda vingi vya madawa katika nchi yetu, kwa sababu dawa nyingi ambazo tunazisambaza katika nchi yetu hazizalishwi Tanzania. Sosi kubwa ya madawa yetu yanatoka Ujerumani na India. Kwa hiyo maana yake kama SADC watakubali kuja kununua dawa katika soko, watamchukua MSD kwenda kusambaza madawa katika nchi zao, inawezekana kabisa kwamba na dawa ambazo zitapita Tanzania au zitazalishwa Tanzania, soko letu litakuwa kubwa zaidi. Na sasa tukiwekeza katika viwanda vya madawa, maana yake dawa zetu zitakuwa ni sehemu ya kwenda kusambazwa katika nchi za SADC. Lakini lingine ambalo ningetaka kushauri ni swala zima la ukuzaji wa lugha ya Kiswahili. Hapa napo ni lazima tuwe na mkakati madhubuti. Kiswahili hiki tunachozungumza leo sio cha kwenda kufundishia. Ni lazima tujipange upya, BAKITA na wizara inayohusika tuanze kuandaa wataalamu linguistics ambao watakwenda kufundisha hicho Kiswahili katika hizo nchi ambazo tunakusudia. Haitawezekana kumfundisha Kiswahili kama huwezi ukajua lugha yake ya nchi hiyo. Zipo nchi zinazungumza Kireno, zipo nchi zinazungumza Kifaransa, zipo nchi zinazungumza Kiingereza. Kwa hiyo ni lazima tuwaandae watu wetu watakao kwenda kufundisha Kiswahili hicho wawe wanazijua hizo lugha ili waweze kurahisisha uwasilishaji na mawasiliano kwa ujumla. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, ni kupongeza sana Mheshimiwa Waziri, lakini tunataka kuona mabadiliko makubwa katika eneo hili la SADC, kwa sababu kwa jiografia ya nchi yetu ndilo eneo kubwa zaidi ambalo linaingiza pato kubwa baada ya nchi, baada ya India. Baada ya India, sehemu kubwa ambayo tuna soko kubwa la watu hawa zaidi ya milioni 360 ni ukanda huu wa SADC. Na kwa bahati nzuri ni kwamba ukanda huu unatutegemea zaidi sisi. Kwa hiyo sisi katika itifaki hii Maana yake tunakwenda kupiga comparative advantage ya uwepo wetu katika SADC. Baada ya kusema maneno hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi. Asante sana, naunga mkono itifaki hii.
Asante sana Mheshimiwa Rashid Shangazi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.